Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema pamoja na mafuta kuendelea kupanda bei, bado serikali inaendelea kutenga ruzuku ya shilingi bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kukabiliana na ongezeko hilo la mafuta duniani. Tuungane na Suleiman Juma Kodima kwa taarifa kamili.
Rais Samia amesema hayo wakati akiwasalimia wananchi wa Mbalizi mkoani Mbeya leo Agasti 5 katika ziara yake ya kikazi mkoani humo. Amesema iwapo serikali isingeamua kutenga ruzuku ya shilingi bilioni 100 kila mwezi, gharama ya mafuta hayo ingekuwa juu na ingeendelea kuwaumiza zaidi wananchi.
Mafuta ya kuendesha magari na mitambo, hili ni tatizo la dunia nzima. Mafuta yanaendelea kupanda bei duniani. Hatua tuliyochukua kama serikali ni kutafuta ruzuku ya kushusha bei ya mafuta. Tungeachia mafuta yapande bei kama yanavyokwenda duniani, leo yasingenunulika. Serikali yenu inatoa bilioni 100 kila mwezi, kila mwezi kutoa ruzuku kwenye mafuta, bei zibakie hapo zilipo. Kwa hiyo kwa upande wa mafuta, mpaka huko duniani waache kupigana, mpaka huko duniani bei zianze kushuka, ndio tutapata unafuu.
Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema ongezeko la bajeti ya TARURA kumesaidia pia uimarishaji wa miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo halmashauri ya Mbeya vijijini.
Bajeti ya TARURA imeongezeka kutoka bilioni 1.4 kwenye mwaka wa fedha 2020/21, mwaka ambao tumeumaliza wa 2021/22, Mheshimiwa Rais umeongeza bajeti kwenye halmashauri hii kutoka bilioni 1.4 mpaka bilioni 2.4. Mheshimiwa Rais, kuongezeka kwa bajeti hiyo kumewezesha kuimarisha mawasiliano ya barabara ndani ya halmashauri ya Mbeya vijijini. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti hii ambayo tumeianza mwezi uliopita wa Julai, Mheshimiwa Rais umesema kazi iendelee, barabara za ndani ya Mbeya vijijini tutaendelea kuziimarisha kwa sababu bajeti umeiongeza tena Mheshimiwa Rais.
Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe akiwa katika ziara hiyo amewahakikishia wakulima wa zao la pareto mkoani Mbeya kuwa serikali haitozuia usafirishaji wa zao hilo.
Mbunge wa eneo hili kaka yangu Njeza amekuwa na kilio na mambo matatu kwa muda mrefu. La kwanza lilikuwa zao la pareto. Mwaka mmoja uliopita miwili, wakulima wa pareto wa Mbeya vijijini, na hii ndio wilaya inaongoza kwa uzalishaji wa pareto nchini, walikuwa wanapata shida na walikuwa wanauza pareto yao kwa kiwango cha shilingi 1000, 1500. Tuliporuhusu usagaji wa pareto na kuuza pareto ya unga, mwaka huu wamefika kati ya wastani wa 2500 mpaka shilingi 3000. Na nataka niwahakikishie hatutazuia usafirishaji wa pareto ya unga. Tutaendelea kuruhusu ushindani na tumetoa vibali vya viwanda viwili vinajengwa hapa mkoani Mbeya.
Rais Samia Suluhu Hassan yupo ziarani mkoani Mbeya ambapo amezindua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kuweka jiwe la msingi katika jengo la mama na mtoto, hospitali ya Meta Mbeya, pamoja na kuzindua mradi wa maji wa Mbalizi Shongo Igale mkoani Mbeya. Selemani Kudima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.